Hallelujah.
Anasema dhiki, dhiki, dhiki kazi yake ni kuleta saburi.
He says tribulation, tribulation, tribulation worketh patience.
Saburi ya maana yake moyo mkuu wa subira wa kuvumilia.
Patience, that means a very stiff heart to persevere and be patient.
Na saburi kazi yake ni kufanya moyo unakuwa thabiti.
And patience, that is, makes your heart to be very firm.
Dhiki ije maishani mwako, upungufu uje maishani mwako, na ujaliwe kuvumilia saburi hata uvuke.
When tribulation comes in your life, and deficiency to come to your life, and being able to be patient, and even cross over,
Unasikia umepewa ndigi mpya,
you feel you've been given new tenacity,
uthabiti wa moyo.
the firmness in your heart.
Na uthabiti wa moyo kazi yake ni kutia mtu tumaini.
And the firmness of heart, the work is, it gives you hope.
Na tumaini, anasema na tumaini halimfanyi mtu atahayarike.
And hope, he says, hope doesn't make anybody be ashamed.
Haleluya.
Hallelujah.
Uaibike na unamtumainia Mungu.
Be ashamed, yet you hope in God.
Umevumilia dhiki,
You've been patient in tribulation.
umelala kwa makaratasi, tena hapo ndani ukamtukuza Mungu, imo nguvu, imo nguvu.
You've slept in a polythene papers. Then in here, you still glorify God. There's power and wonderful power.
Amen.
Amen.
Utatahayarika, utakuja lala mahali pazuri.
You won't be ashamed. You'll come and sleep in a nice place.
Hapo ndani, hapo hukunung'unika, hapo ndani
In there, you didn't murmur.
moyo wako ulikuwa thabiti hapo kwa makaratasi hapo.
Your heart was very firm in your polythene papers.
Tena hukusema Mungu yuko wapi, hukunung'unika watu mbona hawanioni?
Again, you didn't question God. You didn't murmur against people.
Hapo hapo ukawa thabiti wa imani, ukamtumainia Mungu hapo hapo.
Right there, you were very firm in faith. You still hoped in God right there in polythene papers.
Amen.
Amen.
Anasema hutatahayarika,
He says, you won't be ashamed.
hiyo aibu itaondoka, kesho utafurahi.
The shame will go away. Tomorrow you'll be happy.
Ndio wengi hamtaki dhiki.
That's why many don't want tribulations.
Dhiki kazi yake, dhiki kazi yake.
Tribulation, the work of tribulation.
Haleluya.
Hallelujah.
Kazi ya dhiki ni nini?
Tribulation
Ni kuleta saburi.
worketh patience.
Na kazi ya saburi ni kuufanya moyo uwe thabiti.
And patience, it makes your heart to be very firm.
Na kazi ya uthabiti wa moyo ni kutia tumaini.
And the firmness of heart brings hope.
Na kazi ya tumaini haimfanyi mtu akatahayarika.
And hope doesn't make anybody be ashamed.